Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili yako, kwa ajili ya mfungo unaoendelea, na leo ni siku ya 6 katika mfungo wetu wa siku 21 wa kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima na mambo makubwa aliyoyatenda kwetu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefunga. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye pia umeshindwa kufunga, unapitia changamoto mbalimbali. Ombi langu kwa Bwana kutoe kwenye changamoto kabla ya siku 21 na uweze kushiriki japo kwa siku ziwazo zozote ambazo Bwana atakupa neema. Na Roho wa Bwana ni mwaminifu, hakika kama moyo wako umemwelekea na una kiu ya kufunga, changamoto hiyo lazima iondoke na utafunga tu. Lakini wapo watu ambao wanapitia roho nzito, hali ya uzito, hawana changamoto lakini wanapitia hali ya uzito. Roho wa Bwana ni mwaminifu. Nitaomba kwa ajili yako wewe, na hakika Roho wa Bwana ataenda kutia nguvu na utafunga. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyoyatenda. Kwa hiyo na leo ni siku yetu ya 6 na tunaenda kumtafakari Bwana kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda, na kila mmoja kwa nafasi yake ataingia kwenye kumshukuru Mungu. Na tutaendelea kuwa na vipindi vya mara kwa mara vya maombi ya pamoja kwa ajili ya mfungo huu wa kumshukuru Bwana. Lakini leo hatuwezi kutoka kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu aliyoiweka ndani yetu ya kujiweka wakfu kwake, ikiwa tunaianza siku ya wiki ambayo ni mwanzo wa wiki. Leo ni Jumatatu, sawa sawa na maandiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29. Maandiko yanasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya wanae na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwa hiyo tunataka tutembee kwenye baraka za wiki nzima. Tunaenda kujiweka wakfu, tukatengwe, tukatembee kwenye mbaraka wa Bwana katika wiki hii, tukiwa bado tunaendelea na mfungo wetu, lakini tutatembea kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu kwamba ni Jumatatu tunaenda kuwekwa wakfu kwa Mungu aliye hai. Tunaenda kutengwa na Bwana. Tunaenda kumwambia Mungu sisi ni wa kwako. Ni mwanzo wa wiki, tukatengwe, tukatengwe. Chochote kitakachotaka kutugusa, chochote kitakachotaka kugusa familia yetu, kugusa afya zetu, chochote kitakachotaka kugusa mali zetu, vinavyotuzunguka, kazi zetu, uchumi wetu, biashara zetu, ile hali ya kutengwa ikaachilie ukombozi wa moja kwa moja. Na unapotengwa na Bwana unamaanisha Bwana anakutazama kwa jicho la tofauti. Bwana anakutazama kwa mtazamo wa tofauti, kwamba unakuwa ni wa Bwana, ni mali ya Bwana, afya yako inakuwa chini ya Bwana, chochote kinakuwa chini ya Bwana. Ndio maana ya kutengwa, ndio maana ya kuwekwa wakfu. Na ndio maana siku moja nikasema ya kwamba kulikuwa kuna mikate hekaluni imewekwa wakfu kwa Bwana. Ni mikate tofauti kabisa na ile mikate ambayo haijawekwa wakfu, lakini imetengenezwa siku moja, ngano ile ile, mpishi yule yule, imetoka mikate 20, mikate mitano ikapelekwa kwamba hii ni kwa ajili ya Bwana, ikawekwa wakfu. Mikate mingine 15 iliyobaki mtakula mnavyojisikia, vipande vilivyobakia mnaweza mkaviweka huku, mkavila baadaye, mkafanya nini, lakini iliyowekwa wakfu kwa Bwana kuna maelekezo kwamba haishikiki, kuhani ndo anaishika na hivi na hivi, na maelekezo mengi. Hata wewe uliyewekwa kwa Bwana leo wakfu kwa ajili ya wiki hii haushikiki. Adui hawezi kukushika, kija anaiona ile hali ya uwepo wa Bwana kutokana na umejiweka wakfu kwake. Unataka utembee kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, nothing, hakuna kitu cha kukugusa wiki nzima. Unatembea kwenye mafanikio. Unapoiweka wakfu biashara yako, hiyo biashara lazima i-experience mafanikio. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia, aambia toka nimeanza kushiriki ibada za kujiweka wakfu kwa Bwana Jumatatu, biashara yangu ndipo ilipobadilikia.
Akaambia nilikuwa muda mwingine sijui nitapata faida lini. Anasema mtu muda mwingine mtu anakuja kununua Jumatano ama Alhamisi, lakini anasema toka nimeanza kujiweka wakfu kwa Bwana biashara inaanza Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, biashara imekaa kwenye mstari. Kwa sababu gani? Unapojiweka wakfu wewe kwa Bwana na mali zako na watoto wako na kila kitu kinakuwa kimetengwa kwa ajili ya Bwana. Hakuna anayeweza kukigusa. Kina maelekezo ya Bwana, kama ile mikate iliyotengwa imewekwa wakfu hekaluni kwa ajili ya Bwana, ina maelekezo ya Bwana. Kuna namna ya kuichukua ile mikate. Kama kuna kuila, kuna namna ya kuila ile mikate. Kwa mfano, tolee mfano, tunaposhiriki meza ya Bwana, vile vimikate vile na ile divai ama juisi ama chochote ni kitu cha kawaida tu, ni kama vimikate vilivyo vimikate vingine. Lakini unaposema Mungu, huu ni mwili wako, tayari imeshageuka, sio mkate tena wa kawaida, ni mwili wa Kristo. Tunasema uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Umesema tufanye hivi kwa ukumbusho, kila tulapo mwili wako na kuinywa damu yako tunakumbuka kufa na kufufuka kwako, na hata tutakapokuja tena, na tutafanya hivi kila wakati kwa ukumbusho wako. Tunasema sasa tushiriki. Unaposhiriki au ushiriki tena ule mkate, unashiriki mwili wa Kristo. Unapoanza kuichukua ile divai ama ni juice ama ni nini, unapoinywa haiwi tena juisi, inakuwa ni damu ya Yesu. Na ndio maana ukuta kuna nguvu za Mungu zinaanza kutembea, kwa sababu sio ule mkate tena, sio ile juisi tena, sio kile kimiminika tena, ni damu ya Yesu. Kama kuna nguvu za giza tayari, hata nguvu za giza zinaiona ni damu ya Yesu, hazioni tena ni kitu kingine. Hata kile ule kimkate haioni ni kimkate tena, inaona ni mwili wa Yesu uliokamilika. Kwa hiyo tayari ile manifestation, ile nguvu ya Mungu inaanza kutembea na udhihirisho unaanza kutokea kwa wale ambao mnashiriki meza ya Bwana. Huwa mnaona ama mnaona zile videos ambazo huwa tunafanya meza ya Bwana, huwa mnaona ile nguvu ya Mungu inayoshuka pale. Kabla ya pale, kabla ya kuongea vile ni vimikate tu vya kawaida, lakini mara baada ya kuongea ni kitu kingine tayari. Kwa hiyo hata wewe saizi unaweza ukawa umetembea tu kawaida, huna agano, huna chochote, mara baada ya kujiweka wakfu kwa Bwana, wewe ni mwingine, sio yule tena. Wewe ni mwingine katika ulimwengu wa roho. Sasa naenda kuomba na kumshukuru Mungu. Leo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana na tunazibeba sadaka zetu za kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunapozisongeza katika madhabahu ya Mungu aliye hai, Bwana anatutenga na tunakuwa watofauti, tunakuwa sio wale tena. Kwa wiki nzima tunatembea kwenye ratiba za Roho Mtakatifu, hatutembei kwenye ratiba za uharibifu. Nikuhakikishie, kuna watu leo tuko wazima hivi tulivyo kwa sababu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Kuna mitego mingi iliandaliwa, ilitegeshwa katikati ya wiki, ilipotaka kutunasa ikaona tumetengwa, tumewekwa wakfu kwa Bwana. Hatunasiki, hatushikiki, hatukamatiki kwa sababu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka niombe kwa ajili yako. Hata Ezra alipokuwa akiondoka katika ile nchi ya uhamisho anarudi, kuna nyakati wamefika katika mto Ahava, wakaona mambo hayaendi, wakasema lazima tujiweke wakfu kwa Bwana. Wakafunga katika ule mto Ahava ili watafute njia iliyonyoka. Maandiko yanasema wakafunga katika mto Ahava ili kuitafuta njia iliyonyoka kwa ajili yao, ya watoto wao na mali zao. Wakasema ndipo tulipofunga katika mto huo Ahava, wakamuona Bwana. Na baada ya hapo wakatembea kwa viwango ambavyo si kama vile kabla ya kujiweka wakfu. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo tunatembea kwa hali ya kawaida, lakini kuna nyakati tunatembea kama watoto wa agano. Tuna nyakati tunatembea kama tuliowekwa wakfu kwa Bwana. Usikubali ukatembea tu kawaida wiki hii. Kuna mbaraka ambao huwezi ukakutana nao mpaka umetengwa kwa Bwana. Kuna namna mitego huwezi ukaikimbia ya adui mpaka umetengwa kwa Bwana. Kwa hiyo usije ukatembea wiki hii kawaida kawaida tu. Nataka utembee ukiwa umejiweka wakfu kwa Bwana, umeshiriki maombi haya, umeachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, unatembea kama mshindi ndani ya wiki hii. Nataka niombe kwako na tujiweke wakfu kwa Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Sante kwa ajili ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana na nguvu uliyoachilia mahali hapa, moto ulioachilia mahali hapa kwa namna ambayo haijawahi tokea, uponyaji ulioachilia mahali hapa kwa namna ambayo haijawahi tokea. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya madhabahu na watu wote, Mungu aliye hai, waliojiambatanisha katika madhabahu hii. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kujiweka wakfu ambako tunatengwa kwa ajili ya nguvu zako na ushindi wako wiki nzima hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Mafuta yako yakamiminike. Tunajiweka wakfu kwako Jehova, mafuta yako yakamiminike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu sisi na watoto zetu, tunajiweka wakfu sisi na mali zetu, tunajiweka wakfu sisi na nyumba yetu na nyumba zetu na biashara zetu na kazi zetu na chochote tunachokifanya, chochote kinachotuzunguka, tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Uharibifu hautapata nafasi, nguvu za giza zitapata nafasi, roho za uharibifu zijaponyanyuka zitakutana na agano la wiki hii la kujiweka wakfu, la kutengwa katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, kama ulivyoweza kuruhusu mikate iliyowekwa hekaluni itengwe katika ulimwengu wa roho, imewekwa wakfu kwa Bwana, nasi tunaenda kuwekwa wakfu kwako Mungu aliye hai, kwamba tutengwe na uharibifu, adui asipate nafasi ya kutushika, mitego ya adui iteguliwe katika ulimwengu wa roho kwa kujiweka wakfu. Roho za magonjwa, roho za uvamizi, spiritual attack hazitafanikiwa kwa sababu tumetengwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako kuu, asante kwa matendo yako makuu, mfalme wa amani. Asante kwa jinsi ulivyo mwema na mwaminifu. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Tumetengwa kwa damu yako na kwa nguvu zako, tumetengwa kwa agano lako mfalme. Mungu aliye hai, tumeshika sadaka za kujiweka wakfu kwako. Mungu aliye hai, ni sadaka njema zenye kukupendeza wewe. Mungu aliye hai, ni sadaka kama ya Habili mbele ya uso wako mfalme. Unapoitakabali sadaka hii, ututakabali na sisi. Sawa sawa na maandiko yako, uliitakabali sadaka ya Habili, ukamtakabali na Habili mwenyewe, ukamkubali kwa ajili ya sadaka yake. Roho Bwana, asante kwa maana unaenda kuzipokea sadaka zetu, unaenda kuzitakabali katika kiti chako cha enzi. Unatukubali Mungu aliye hai, ukaifurahia sadaka hii e Bwana, ikawe manukato kwenye kiti cha enzi, ikapiga kelele wiki nzima kuachilia baraka katika jina la Yesu. Tukatembea kwenye baraka za kuinuliwa sasa na neno lako. Musa akasema, wajiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya wanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Mungu aliye hai, tunatembea kwenye baraka kwa jina la Yesu. Wiki yote hii itakuwa ni wiki ya baraka kwa jina la Yesu. Ratiba zote za nguvu za giza zitakutana na agano la kujiweka wakfu kwako Bwana. Ratiba zote za uharibifu dhidi ya watoto wetu, ratiba zote za uharibifu dhidi ya familia yetu, ndoa zetu, zitakutana na sadaka ya kujiweka wakfu kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Milango na malango vikawe wazi wiki nzima hii katika jina la Yesu tunajiweka wakfu kwako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu wangu akubariki. Umejiweka wakfu kwa Bwana na tunatembea kwenye agano la wiki nzima la yote, usalama, furaha, amani, ushindi na kila kitu, na Mungu ataenda kukuonekania na atadhihirika kwa moto kama Bwana ishivyo katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kwenye namba nyingine kama hii hujaizoea. Unaweza ukatoa kwenye namba zetu zile nyingine 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki Na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.